Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema ukiona yasiyoonekana utabadili historia ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Ukiona yasiyoonekana utafanya yasiyowezekana. Kuna nguvu ya ajabu ndani ya mtu anaweza kuona mbali, si kwa macho ya kawaida, bali kwa macho ya imani. Watu wengi huishi kwa kile wanachokiona sasa, hali yao ya sasa, uchumi wao, afya yao, elimu yao na hadhi yao. Lakini wale waliobadili historia ya maisha yao kutoka hali ya dharau mpaka hali ya heshima, hali ya kuzomewa mpaka hali ya utukufu, hali ya kilio mpaka hali ya kicheko, walikuwa wanaona mbali au waliona yasiyowezekana. Waliona ndoto kubwa wakati hawakuwa na kitu mkononi. Waliona nuru wakiwa bado gizani. Fikiri kuhusu Abrahamu. Mungu alimwambia atakuwa baba wa mataifa wakati hata mtoto mmoja hakuwa naye. Lakini aliendelea kuamini na aliendelea kuona kile Mungu anachosema. Na kwa imani hiyo lililotajwa kuwa haliwezekani likawa halisi, likawa kweli. Biblia inatufundisha katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 na wa 7, kwa maana twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Ukiwa na maono unaweza kuvuka mipaka ya kawaida. Ukiwa na imani unaweza kutembea juu ya matatizo yako. Ukiamini unaweza kupanda juu ya milima ya hofu. Unaweza kupanda juu ya hali ngumu ya vikwazo vya maisha. Yesu anatukumbusha yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Leo chukua hatua ya kuamini. Chukua hatua ya kutazama mbali. Si lazima kila mtu akuone. Cha msingi ni wewe kumwona Mungu katika hali yako. Tazama yasiyowezekana ili ufanye yasiyowezekana. Mungu yuko upande wako, maono yako hayatakufa, ndoto zako hazitapotea. Ukimwamini yeye utaona utukufu wake. Kile kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4:18, Biblia inatukumbusha tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Nenda akafanikiwe kwenye maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.